Ya nyakati unapaswa kuipitia katika kuelekea hatima ya ndoto yako. Utapitia nyakati ya kuumizwa na watu ambao ulikuwa unawategemea, kuumizwa na watu ambao ulikuwa unawaamini, maana watakufanyia mambo mbalimbali ambayo yatakufanya ushindwe kuendelea mbele. Watakufanyia mambo mbalimbali ambayo yatakufanya ukose hamasa ya kuendelea mbele. Kwa hiyo ni nyakati utaipitia ya kutengwa na watu ambao ulikuwa unawaamini, ya kushindwa kusaidiwa na watu ambao wewe uliwasaidia. Kwa hiyo ni nyakati utaipitia unapokuwa unaelekea katika hatima ya ndoto yako. Utatengwa na watu ambao uliwasapoti, utakataliwa na watu ambao uliwaamini. Kwa hiyo unapaswa uendelee mbele, usikate tamaa. Kumbuka kipindi hicho cha ukataliwa, kipindi cha kuambiwa hautafanikiwa, kipindi cha kutengwa, ndicho Mungu anakuandaa kwa ajili ya kesho yako. Mungu anakuandaa ili uweze kupambania ndoto yako. Kwa hiyo unapaswa uwe na ujasiri wa kuendelea mbele bila kujali hakuna anayekusupport, bila kujali hakuna anayekupigia makofi, bila kujali kila mtu anakusema vibaya. Unapaswa uwe na ujasiri wa kuhakikisha unaendelea mbele. Kumbuka, hata dhahabu ili iweze kung'ara lazima ipite kwenye moto. Vivyo hivyo, ili uweze kufika katika hatima ndoto yako, lazima upitie kipindi cha kutengwa, upitie kipindi cha kukataliwa, upitie kipindi cha kusema vibaya, upitie kipindi cha kufeli. Kwa hiyo lazima upitie vipindi mbalimbali ambavyo vitakufanya wewe kuweza kuwa imara zaidi na kuweza kupambania ndoto yako. Kwa hiyo ili uweze kufika katika hatima ya ndoto yako, usikate tamaa, hasa unapokuwa unapitia vipindi vigumu, hasa unapokuwa unapitia hali ya kukataliwa. Usikate tamaa. Kumbuka, kipindi kigumu hakidumu. Endelea mbele bila kujali hakuna anayekusupport, bila kujali hakuna anayekupigia makofi, bila kujali hakuna anayekunenea mema, bila kujali kila mtu anakwambia utafeli. Endelea mbele, hakika utakwenda kufika katika hatima ya mafanikio yako, utakwenda kufika katika hatima ya ndoto yako. Kumbuka, ujasiri wako wa kuendelea kupambania kila ambacho umeamua kukipambania ndiyo utakufanya wewe kuweza kufika katika hatima ya ndoto yako bila kujali magumu unayopitia. Kama utakuwa na ujasiri wa kupambania unachopambania, hakika utafanikiwa. Bila kusahau, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kunisikiliza na Mungu awabariki.